Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mechi ya kirafiki ambayo klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kuicheza weekend siku ya Jumapili ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa wanakabiliwa na mashindano makubwa ya Afrika, kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga watakwenda kukutana na klabu ya soka ya El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani. Mchezo wa kwanza unaotarajiwa kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo mchezo huu utachezwa katika nchi ya Rwanda, ambapo Yanga kwa sasa tunaona wapo Avic Town wakijifua kuelekea katika mchezo huu dhidi ya klabu ya soka ya El Merreikh. Sasa habari kufikie kutoka kwa afisa habari wa kikosi cha Yanga ndugu Ali Kamwe ameweza kuthibitisha kwamba Yanga watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki siku ya Jumapili ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo tarehe 10 wakicheza mchezo huu basi moja kwa moja wakiumaliza watasafiri tarehe 14 na kuelekea katika nchi ya Rwanda kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa tarehe 16 dhidi ya Al Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani. Ali Kamwe amesema hivi: tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki weekend hii. Tutatangaza tunacheza na nani na timu gani. Hata hivyo, tunatoa fursa kwa timu yoyote inaweza kuomba mchezo wa kirafiki na sisi tutacheza popote pale. Huyu ni Ali Kamwe, meneja habari wa kikosi cha Yanga, akijinasibu, akijitamba kwamba wapo tayari kucheza na timu yoyote ile ambayo itaomba mechi ya kirafiki. Hapa akijaribu kuwasisitiza wapinzani wao Simba Sports Club kama wapo tayari kuomba mechi ya kirafiki basi wapo tayari kucheza nao, kwa sababu ikumbukwe timu hizi zote ndizo timu zenye upinzani mkubwa na timu zenye mizani ya juu katika ligi kuu ya NBC, na kipimo cha vilabu hivi kwenda katika hatua ya kimataifa, michuano ya kimataifa, basi ni vilabu hivi vyenyewe kuweza kucompete ama kushindana kabla ya kutoka kwenda kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo Ali Kamwe amewasihi Simba kama wapo tayari kuomba mechi ya kirafiki basi wapo tayari, na Yanga wao wapo tayari kucheza mchezo huu popote pale, na wao wataupokea mchezo huu kama sehemu ya maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa tarehe 16. Lakini kumbukwe Simba nao pia kupitia kocha wao Robertinho ameusisitiza uongozi wa klabu ya soka ya Simba umtafutie mechi yenye ushindani mkubwa, mechi ambayo itaweza kuwafanya wachezaji wake washindane vizuri katika mechi hizi za kirafiki ambazo Simba wanacheza kwa sasa, kwa sababu ukiangalia Simba wamecheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Kipanga na dhidi ya Cosmopolitan, lakini michezo hii yote klabu ya soka Simba imeshinda. Na ukiangalia timu hizi watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba si kipimo cha Simba kuweza kujipima kuelekea katika mechi za kimataifa. Na ukumbuke Simba wanakwenda katika michuano mikubwa ya African Super League. Kwa hiyo kucheza na vilabu hivi kama Cosmo sambamba na Kipanga basi si kipimo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kocha huyu ameuomba uongozi wa Simba umtafutie mechi yenye ushindani, mechi ambayo kocha huyu ataweza kuwatesti wachezaji wake. Je, kweli wataweza kupambana na vilabu vikubwa Afrika? Kwa hiyo tunaona kupitia uongozi wa Yanga nao pia umesema kwamba wanakaribisha timu yoyote ile, muda wowote ule, uwanja wowote ule, wapo tayari kumenyana nao katika mchezo wao wa kirafiki, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea katika mchuano wao ama katika mechi yao ya ligi ya mabingwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya El Merreikh. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako unauambiaje uongozi wa klabu ya soka ya Simba? Je, upeleke maombi kwa kikosi cha Yanga Kariakoo Derby ipigwe katika mechi ya kirafiki ama una nchi ya kuongelea? Kwa sababu vinapokutana vilabu hivi Simba na Yanga mechi zinakuwa ni ngumu, na huenda isiwe tena mechi ya kirafiki ikabadilika kuwa mechi ya kirafiki na kuwa mechi ya vita zaidi. Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia.